Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa da Mange Kimambi bado amezidi kulivalia njuga swala la MOJAY kuonekana videos mbalimbali Mange Kimambi ameweza kuzipata MOJAY ambaye alikuwa ni mwanaume wake Gigy Money akimpiga mtoto wake wa kumzaa ambaye ana miaka 2 kwa mikanda, unaona bwana, na mpaka mtoto akaumia vibaya sana. Sasa Mange Kimambi anadai kitu ambacho amekifanya MOJAY sio kizuri. Miaka 2 sio kwa kipigo kila ambacho amepigwa yule mtoto, unaona bwana. Sasa Mange Kimambi mara ya kwanza akaja akaandika kwamba hivi jamani, mnalala mpaka sasa hivi, mna amani gani wakati huku MOJAY anamwabuse mtoto wake wa miaka 2? Hii story ambayo natamani ningeposti picha humu humu Insta lakini na sio kwenye app, ila Insta watanimind, maana ni picha za child abuse. Anasema jamani, nimelia, huyu mtoto wa MOJAY anahitaji msaada wa haraka kutoka kwa polisi Tanzania, kutoka kwa polisi na Watanzania kwa ujumla. Haki, nimesisimuka mwili mzima, picha zipo kwenye app. Toka nianzishe Mange Kimambi app hakuna story imenikata maini kama hii. Natamani jamani muone kitu ambacho MOJAY amemfanyia huyo mtoto wake, mtatoa machozi. Anasema picha zipo kwenye app. Anasema MOJAY anatakiwa kamatwe na polisi leo hii, sio kwa kumfanyia hivi mtoto. Naumia tumbo la uzazi. Mamlaka malaika wa miaka 2 anakuwa amefanya nini hadi ashushiwe kipigo cha mwizi? Anatetemeka mwili mzima jamani. Sasa baada ya kusema vile, Mange Kimambi ameamua muandikie ujumbe mzito waziri wa haya mambo ambaye anahusika na haya mambo Dr. Gwajima, ambapo ameweza kusema kwamba amemtagi hapa Gwajima na kumwambia kwamba mama, naomba nikutumie video za mtoto wa miaka 2 ambaye amepigwa mno na mzazi wake wa kiume ambaye ni mwajiriwa wa Clouds anayejulikana kwa jina la MOJAY. Siwezi kukutumia DM maana Instagram videos za watoto hata zikitumwa DM huwa wanaweza kufungia mtu account. Naomba nikutumie WhatsApp. Gwajima mama anasema usipomsaidia huyo mtoto mzazi wake atamtia kilema au kumpoteza kabisa. Please, tunaomba polisi ingilie kati. Video na picha zipo kwenye app na au naweza kuwatumia pia. Anasema please, I'm begging you for the sake of this little angel, tafadhali naomba umsaidie. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba very sad ese, kuna watu kama wanyama ese, mimi sikuamini kama bongo hii wanaweza akafanya kitu kama hicho. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi huyu akamatwe. Huyu ni Gigy Money anasema Mange Kimambi naomba MOJAY akamatwe. Mwingine pia akaja akasema hivi mimi sielewi ama vipi hawa anasema hawa wanaomtumia Mange Kimambi picha kwa nini wasipeleke wenyewe polisi mpaka zitumwe kwa Mange ndio aujuze umma kuwa kuna child abuse mahali? Lengo lao waga ni nini hasa? Kwa sababu kwamba hujui kwa Mange Kimambi kuna malipo na hivi huyu ni mtu ambaye anajulikana. Kwa sababu kwamba mshtakiwa anaweza toa pesa polisi, wewe ulienda kushtaki ukageuziwa kibao. Kwa hiyo wanafanya hivi kwa usalama wao zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba tulia wewe, mtu kama Mange ana followers wengi, kwa hiyo akiaddress chochote kinatuweka attention na kufuatilia. Ufuatiliaji wake una tija zaidi. Hebu nenda wewe kaseme kitu chochote kama kitaonekana. Huyu mwingine pia akaja akasema mtoto hanaga afya, ndio maana mtoto hanaga afya nzuri. Huyu akaja akasema ujue kuna siku nilimwangalia yule mtoto ni kama kichwa, nikaona kichwa tu, nikakomenti mtoto ale kwa mkazo, kumbe bwana anapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Akaja akasema kwamba mtoto anateseka sana walai, hana hata furaha. Yani siku ile ukimwangalia tu unajua mtoto hana raha hata kidogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hawezi Anasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu mtume amempiga haswa. Huyu akaja akasema kwamba du, anavyoonekana ni mstaarabu maskini, kumbe hovyo kabisa.
Kwa sababu kwamba hakuna mwanamke anayeondoka kama sehemu sahihi. Naona bwana, so huyu hapa anamgusia Gigy Money kwamba mpaka Gigy Money bwana kuja kuamua kuondoka, yeye sio mpumbavu, yeye sio mjinga. Hakuna mwanamke anayeondoka kama sehemu ni sahihi. Huyo mwingine akaja akasema Gigy akisema mnasema ni mabangi na mapombe, vitu vingine huwa wanaviachia Mwenyezi Mungu na kuvipa mtu tu. Watu wataamini huyu sio mume kabisa. Huyu mwingine pia akaja akasema Gigy akiongea hawamuelewi. Huyu akaja akasema kweli kabisa, wanamuonaga kama ni mropokaji, kumbe ni kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema Gigy anapoongeaga point, Gigy anaongeaga point sana, ila tatizo jinsi ambavyo anafikisha ujumbe wake ndio anakosea na kuonekana yeye ana makosa, na sababu alivyo siku zote ataonekana anaongea ujinga, kumbe ni ukweli mtupu. Yakaja akasema maskini Gigy Money wa watu, akisema tu watu waga wanamuona ni punguani. Yakaja akasema sasa ndipo mtamuelewa Zawadi kidogo kidogo. Kwamba watu watazidi kumuelewa Zawadi ambaye ni Gift Gigy Money. Watu watazidi kumuelewa mdogo mdogo. Mwingine akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba kabisa, yani mimi sijaona hiyo video but nasikia mwili unasisimka, tumbo la uzazi linanicheza jamani. Yakaja akasema Gigy Money sio kichaa kumnyima huyu mbwa mtoto, kijana na roho ya uuaji huyo. Mwingine pia akaja akasema kama ni mtoto wake wacha ampige, mambo ya kulea watoto kilele mama haitakiwi. Akaja akasema miaka miwili aisee, hujui hata unaongea nini wewe. Mwingine akaja akasema ni ukweli ila sio kumpa adhabu isiyostahili, mchapie kichelewa basi kinatosha, tena kidogo kidogo. Unamjenga na kutambua hiki baba hakipendi na sio kumpiga kama vile punda. Yakaja akasema pia kwamba anasubiria tamko kutoka kwa mamdogo Gigy Money, kwa sababu kwamba Tanzania bana anasema kwamba mnahangaika na mtu anayetafuta pesa kupitia maisha ya watu. Haya bwana, mtoto asipigwe kisa nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba miaka miwili hivi umeshaiona hiyo video bro, umri wake chelewa inamtosha, sio hivyo. Kwa sababu kwamba we chizi unaongea ugoro, mtoto wa miaka miwili unampiga kwa mkanda, muuaji yule. Mwingine pia akaja akasema wi, hapa nimelia mpaka naogopa kuingia kwenye app, yani natetemeka, tumbo la uzazi linanicheza. Huyu akaja akasema kwamba akanyongwe auawe. Ndo maana mtoto wake Gigy Money anasemaga watu hawamuelewi, kumbe huyo ni shetani kabisa. Anasema kwamba anasemaje? Anasema Gwaji, tunaomba MOJAY afungwe ili iwe fundisho kwa wengine pia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.